We are building the largest platform for the neglected majority to express themselves proactively, communally, piously, and in point of fact.
LavishHat Company ni wewe na mimi. Nguri. Lavish, according to me, means prosperity. Hat, it's H-A-T, which stands for Hamadi. H-A stands for Ali, and T stands for Tenguri. Now, why LavishHat? Nilikaa nikaona kwamba the issue of insecurity, kitu ya kwanza, Mombasa County, Coast Region in general, ilikuja ikakuwa kubwa hii kitambo 2018, 2019, 2020, wakati Al-Shabaab and everything ilikuwa ime peak to the maximum. So ikawa every youth ako in threat of yeye ni mhalifu, yeye ni mtu ambaye hahusiki katika jamii vizuri, tumeachiliwa, hatuna mtu wa kulilia and so many other issues. So before that ikawa nikikaa najaribu kuimagine unemployment is the biggest challenge ambayo the entire world is fighting, kupambana na kuweza kuwafikia kwamba vijana watakaa vipi, na imekuwa changamoto. So mimi nikafikiria nini naweza fanya, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na kazi, nitajiajiri namna gani na niweze kuajiri mwingine na ndugu zangu na wengine na wengine ambao labda watakuwa wanalia kama ni janga, tutasaidiana nalo vipi. So nikaanza tabia ya kuwa motivational speaker, ile kwamba niende maskani, kila youth analia. So mi najua story yangu ni mbovu, as in sina kitu, sina pesa, shida imekaa imenisumbua, lakini nafikiria nitapata, nitafanikiwa. Maskani ukikaa, jamani pale pale pia nao wako zile za hey, dunia bana nini nini nini, kila mtu yuongea zake zake. So ukienda ukisikiza mtu hivi unashinda unamwambia so okay fine, a word of encouragement. Unacheki venye umeniambia bro, yani kweli, lakini sasa tukishinda tukilalamika hivi tutasaidika saa ngapi? Mbona tusifanye hivi, tusifanye hivi, tusifanye hivi, tusifanye hivi? So hiyo nimeanza with a small portion home ground. Nikaona imework. After kuwork ikawa hawawezi decide kitu mpaka Hamadi akue. Hamad njoo, tuna hii idea, unafanya inaweza fanya, hii inaweza fanya, such things. Hiyo ikanipelekea kukuwa na ile nguvu ya kusema kumbe vijana kitu yenye wamekosa is just a shoulder to cry on. Ile kwamba hawana mtu wa kupeleka shida zao, hawana mtu wa kulilia aweze kuwasikia na wa understand. Ukiangalia kwamba vijana wa siku hizi wako so hyper, morali yao iko juu, speed yao ni kubwa kushinda watu ambao ni old school, wazee naweza sema, kwa sababu wako aged. Sasa kijana utamuona ni papara, utamuona ni mtu wa kukimbilia mambo, utamfanya ni mtu aelewi, lakini kiukweli ukimuunderstand how he works and how he operates, system yake iko so fast, ambapo yule mzee kumbeba na amwelewe inakuwa ni changamoto. Ndio pale vijana wengi wakakaa wake kwa mahali katika shughuli ni rejection tu, rejection tu, rejection. So akishapa rejection, yeye anabaki akijililia, anabaki akiona mbona mimi, mbona mimi. So stress ikiwasumbua, the only place wanaweza easy stress zao wanakimbilia kwenye mihadarati. So mihadarati amekula, what next? Ako idle. Na unaambiwa an idle mind is a devil's workshop. Pale pale kijana anajipata ameingilia kujaribu issue ambayo si sawa kwake. Muda kidogo ndo huyo risasi, ndo huyo amejiunga kiukweli, ameingilia na ile janga mpaka amekuwa sasa yuwafanya. Nikaona hey, this is a mess. So nikaanza kuwaongelesha vijana, kumwambia kijana toka kwa mtaa, unaweza toka kwa maskani, unaweza toka kuvuta bangi, unaweza toka kula mgoka and so many other things. Wakanielewa. Baada ya kunielewa nikawa nimefikiria okay, sasa vijana nimewaongelesha wamenielewa, but I don't have something to give them. Watafanya nini? So ushamuongelesha, amekusikia, what next? Kitu muhimu ni kazi, kitu muhimu ni lishe, hana. Kusoma amesoma. Nikaamua nikaandika very nice proposal to different companies. My name is Hamad Tenguri from Waangombeniward, Matuga Sub-County in Kwale County. A youth leader, community mobilizer, digital advocate, and founder of LavishHat TV, also the chairman at the LavishHat Youth Initiative Agenda.
I am passionate about youth empowerment, peace building, governance, and creating opportunities for young people through leadership and digital transformation. These are the issues I have already been advocating for in the community, and now I'll be joining a policy dialogue forum to push these conversations further. Young people are the backbone of our communities. Yet many continue facing unemployment, exclusion, digital barriers, and insecurity. Through community engagement, digital advocacy, and youth mobilization, I have continuously used my platforms, LavishHat TV, LavishHat Youth Initiative Agenda, to amplify youth voices, encourage leadership, inspire positive change, and create awareness around governance, peace building, and empowerment. I am honored to have been invited to participate in the Kwale Youth Engagement Forum on Labor, Peace Processes, and Youth Policy Dialogue happening in Diani this June. The forum brings together youth leaders, policymakers, civil society, and stakeholders to discuss employment, peace building, governance, artificial intelligence, and the future of youth participation in Kenya. At the forum, I look forward to contributing conversations around youth unemployment, digital opportunities, peace building, and meaningful inclusion of young people in governance. The future of Kenya depends on how we empower and involve young people today. This conversation is not about tomorrow alone. It is about action now. Because when youth are given opportunities, platforms, and trust, communities grow stronger, safer, and more united.
Wamenyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani, hawakushushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo,